Mtu wa Mungu, nataka nikuhakikishie sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata msaada halisi ukasaidika pasipokuwa na majuto ni katika madhabahu ya Bwana. Ni wakati wa kukimbilia Sayuni, ni wakati wa kuja mbele za Bwana katika madhabahu ya Bwana ili uweze kupata msaada. Unajua mtu wa Mungu, hakuna mtu yoyote ambaye amezaliwa na mwanamke ambaye hahitaji msaada, na ndio maana iko misaada ambayo inatolewa kwa watu binafsi, iko misaada ambayo inatolewa kwa familia, iko misaada ambayo inatolewa kwa jamii ya watu, na tukienda mbali zaidi, iko misaada ambayo inatolewa katika ngazi ya mataifa na falme. Na ndio maana unaweza ukakubaliana na mimi ya kwamba hata taifa letu la Tanzania limekuwa ni moja ya mataifa ambayo yamekuwa yakitegemea sana msaada kutokea katika mataifa ya Ulaya. Na hivi karibuni tumesikia kulikuwa kuna tetesi ambazo zimeleta kidogo mtikisiko na ile hali ya hofu duniani pale ambapo rais wa Marekani, rais wa 47 wa Marekani Donald Trump alivyoweza kutoa amri ambayo kwa Kiingereza tunaita executive order ya kusimamisha misaada katika mataifa haya ya dunia ya tatu, especially misaada katika eneo la upatikanaji wa madawa ya wagonjwa wa HIV, watu wanaofanya mapenzi kwa jinsia moja, pamoja na watu ambao wanatumia madawa. Kwa hiyo kukatokea panic kubwa sana duniani, especially katika mataifa ya dunia ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu Marekani imeamua kusitisha msaada. Lakini tuje katika level yako wewe binafsi, yawezekana una changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo na haujui ni wapi ambapo unaweza ukapata msaada halisi wa kuweza kukutoa kutoka katika hiyo hali. Na watu wengi sana, kwa mfano, wanahitaji msaada wa kifedha, na ndio maana leo hii kuna vikoba, kuna mabenki ambayo yamejikita katika kuweza kutumia mwamvuli wa kutoa msaada, lakini katika hali ya uhalisia sio kwamba inatoa msaada. Watu wengi wanakopa fedha, wanashindwa kurudisha. Matokeo yake kidogo walichokuwa nacho kabla ya kuingia katika ile hali ya mikopo wanakipoteza, wananyang'anywa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ndipo pale linakuja swali ya kwamba kama unahitaji msaada, msaada halisi unatokea wapi? Kwa mfano, unahitaji msaada halisi katika eneo la ndoa yako. Ndoa iko na changamoto, unahitaji msaada halisi, msaada ambao utakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo majuto. Kwa mfano, umekwama katika eneo la biashara, unahitaji msaada wa kifedha. Ni wapi ambapo unaweza ukaupata msaada halisi? Basi ninataka nikufunulie moja ya kitu ambacho ukikielewa kwa umakini kabisa utapata msaada halisi, msaada ambao utakutoa katika changamoto uliokuwa nayo na kukuingiza katika hali ya ustawi pasipo kujutia. Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Zaburi. Zaburi, fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mtu wa Mungu, nataka nikuhakikishie sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata msaada halisi ukasaidika pasipokuwa na majuto ni katika madhabahu ya Bwana. Maandiko yanazungumza, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue kutoka katika changamoto ulionayo. Kutokea wapi? Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza kutokea Sayuni. Kwa hiyo una changamoto ya aina yoyote, uko katika hali ambayo unahitaji msaada, uko katika hali ambayo ni changamoto nzito, mtu wa Mungu, mpaka umefikia point ambayo unapata afya ya akili imedhoofika, akili yako imedhoofika, afya ya akili yako imedhoofika. Yawezekana uko kwenye tension, una stress, una msongo wa mawazo. Yawezekana umefikia wakati unataka kujiua. Yawezekana Ulikuwa ni mtu tu ambaye una tabia njema, lakini kwa sababu ya changamoto za kifedha umefikia point ambayo unataka kuwa tapeli. Uhitaji kufanya yote hayo. Ni wakati wa kukimbilia Sayuni, ni wakati wa kuja mbele za Bwana katika madhabahu ya Bwana ili uweze kupata msaada. Kwa hiyo ninakukaribisha katika kipindi hiki ambacho mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, mtume na nabii James Onaire, ambaye ninaendesha ibada za gurudumu la kinabii, ninakuletea wasaa maalum wa maombi madhabahuni. Na ninajua ya kwamba wako watu ambao wako ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, wako watu ambao hawako Dar es Salaam, na mimi huduma ipo Kinondoni Dar es Salaam, lakini wanahitaji msaada kutoka somewhere. Ndio wakati wa kujiungamanisha na madhabahu hii ambayo tutakuwa tukipokea maombi mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Je, uko ndani ya Tanzania, unaweza ukaungana pamoja nasi katika channel hii ya Maombi Madhabahuni, na unaweza ukatuma maombi yako kwa kuandika ujumbe katika comment section katika video hii. Unaweza ukatuambia una changamoto gani, na ninakuhakikishia mtu wa Mungu, tutakapoyaleta maombi yako madhabahuni, Bwana atakupelekea msaada. Jina la Mungu wa Yakobo litakutegemeza na kukuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Basi kabla sijamaliza kwa habari ya tangazo hili, ninatamka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe ambaye umekosa amani, ninaachilia amani kutokea katika madhabahu ya Bwana. Wewe ambaye unahitaji msaada wa haraka sana katika eneo la uchumi, biashara na fedha, mkono wa Bwana uwe juu yako kutokea katika madhabahu ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, ninatamka changamoto yoyote ambayo unakutana nayo katika mahusiano, ndoa na familia, kutokea katika madhabahu takatifu ya Bwana, natamka hiyo changamoto imelaaniwa. Kumbuka ya kwamba na ya kuwa vile vile kupitia channel hii tutakuwa tukileta mtiririko wa maombi mbalimbali, tukifundisha jinsi ya kuomba, tukikuongoza namna ya kuomba. Usisahau mtu wa Mungu kubonyeza alama ya kupenda katika video hii, kwa Kiingereza sema like, dole, na baada ya hapo kama haujasubscribe katika channel hii, bonyeza neno subscribe ili uweze kupata mtiririko wa maombi mengine ambayo yatafuata badala ya hapo. Kumbuka ninayekuletea wasaa huu ni mpako mafuta wa Bwana, mtume na nabii James Onaire, ambaye ninaendesha ibada za gurudumu la kinabii kutokea bustanini kwa Bwana Kinondoni jijini Dar es Salaam. Baki umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.